Huko biashara, na tunategemea kwamba mtu kama Kameta atakuja kuwa mchezaji muhimu kwetu. Tunategemea mtu kama Ame atakuja kuwa mlinzi mzuri kabisa wakati wetu. Tunawatakia heri kwa wanakoenda, kwa sababu tumewaruhusu waende wakajifunze zaidi.
Sawa, waambie mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day na matarajio yenu kuhusiana na msimu unaoanza ambao utakuwa ni msimu mgumu sana kutokana na mpungo uliowekwa na Azam na vilabu vingi kuingia porini kuchukua wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi.
La kwanza, hakujawahi kuwa na msimu wa rahisi hapa Tanzania. Kila msimu wa ligi ni mgumu. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa ligi ngumu sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo hata msimu uliopita haukuwa mwepesi. Tuna imani kabisa msimu unaokuja hautakuwa mwepesi. Kwa hiyo kamati ya usajili imefanya kazi yake. Timu yetu naiona iko Morocco, washabiki wa Simba wanaiona imefanya mazoezi wiki 3. Hakuna timu nyingine yoyote ya Tanzania wala Kenya wala Uganda wala Malawi wala wapi ambao Sakho wamekujaje Tanzania. Ukisoma magazeti ya Malawi wanajiuliza Banda kajaje Tanzania. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri ya usajili, mwalimu amepewa kazi ya kufundisha, na kwa kweli hali yetu ni nzuri. Tunachotaka tu kwa washabiki wa Simba ni kuendelea kutunga mkono, kusupport timu yao, kwa sababu bila support ya washabiki Simba haiwezi kupata mafanikio makubwa. Lakini kwa support ya washabiki na kwa kuungana mkono na safari hata kutumia Simba app, nadhani mambo yanayokwenda yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Sawa. Waambie mashabiki zako wa Simba Sports. Waambie mashabiki zako wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii ambao mnaenda kucheza na Young Africans. Ni mchezo utakuwa wa aina gani kwa ubora wa kikosi chenu na usajili wenu?
Simba, hiyo mechi ya ngao ya jamii iko mbali sana. Hapa sisi tuna pre-season part 2 inakuja, tuna Simba Day, tuna Simba wiki kwanza, tuna Simba Day. Mimi naomba habari za ngao ya jamii, tukimaliza Simba Day tumeshazindua jezi, tumeshafanya lile Mo Simba Awards na kila kitu. Afu je niulize kuhusu mechi ya ngao ya jamii, iko mbali sana kwa sasa kuizungumza. Yes.
Idadi ya makombe yetu itaendelea vile vile mara 10 mfululizo, tushachukua mara 4, imebaki mara 6. Mipango ikoje?
Simba inashiriki mashindano kila mwaka. Kwa hiyo kwa wakati huu tutatetea taji letu la mwaka unaofuata, na baada ya hapo tutatetea tena taji jingine mwaka unaofuata. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutetea mataji kama inavyowezekana, na kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi tunaamini kabisa tuna uwezo wa kuendelea kutetea taji katika msimu unaofuata.
Simba Super Cup ipo?
Kama itakuwepo tutatoa taarifa. Inabidi na wewe udownload Simba app. Kama itakuwepo utaambiwa kwa kwanza kabisa kwenye Simba app kwamba Simba Super Cup inaanza kesho au wiki ijayo.
Asante sana kwa timu yako.
Asante sana. Maswali yako magumu mazuri.
Nyika leo.
Ni kweli Simba kiujumla ni professional. Hiyo no doubt. Hakuna mtu ambaye asiyejua kwamba Simba ni professional. Professional wa Simba uko wapi? Simba wanapoingia sokoni kumsaka mchezaji, hawaendi kwa mihemko, hawaendi labda kwa kufuata majina makubwa, na hawaendi kufuata wale wachezaji ambao labda wanajulikana sana, ila wanaangalia talent ya mchezaji iko wapi. Mfano mzuri kama unavyoona leo, ameshuka mchezaji anaitwa Pape Ousmane Sakho. Yule mchezaji Senegal ni mchezaji bora wa ligi ile ya kule, na ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 24. Alafu pia ukiangalia sisi tumeonja ladha zile fedha za kafu kule, tunafika robo finali. Sasa inabidi tulete wachezaji ambao kwanza wataleta uchumi kwenye timu yetu, wenye talenti kubwa na wenye uwezo wa kutufikisha kule tupate pesa na wenye biashara kwa baadaye. Kwa hiyo usajili wa Simba mimi sina shaka nao kabisa.
Umetoka kuzungumzia hapo kwamba Simba wanaangalia talent ya mchezaji na hawaangalii jina la mchezaji. Labda kwa kifupi, labda utudokezee ni timu zipi hizo ambazo zinaangalia majina ya wachezaji na ukubwa wa mchezaji tofauti na Simba?
Ndugu mwandishi, hujui watani zetu hapo Yanga wanasajili majina makubwa. Ukiangalia wameleta yule AS Vita yule Juma Shabani, wamemleta mtu kama yule ni Mayele, wameletwa kina unasikia Yannick Bangala naye yumo. Wale ni wachezaji wenye majina makubwa ambao tayari tunawajua majina makubwa, lakini ukiangalia talenti zao ni za kawaida. Sisi AS Vita walikotoka wale wachezaji tumekutana nao, tumewachapa magoli 4 tena safi wakiwemo wale. Kwa hiyo wale wana majina makubwa, lakini sisi tunatafuta talent. Mfano mzuri mwandishi, mwangalie Clatous Chama. Alikuja, alikuwa ni mchezaji wa kawaida tu ambaye hakuwa amefanya maajabu popote pale. Watu wakambeza Chama hivi Chama hivi, lakini ndo akaja akawa ni jina kubwa kwenye ligi yetu. Akawa alikuja Miquissone, mchezaji ambaye Mamelodi Sundowns walio kumsajili, lakini baada ya kufika kule akashindwa, wakamrudisha kwa mkopo UD Songo.
Baada ya kurudi UD Songo, Simba wakamuona kwa sababu wana macho ya kuona. Wao mwanzo nilikwambia tuna watu wale ambao wana macho ya kuona mchezaji mzuri kama akina Hans Poppe. Sasa walivyomuona Miquissone wakamleta Bongo. Lakini leo hii Ahly wanakuja na Mosimane ambaye alimkataa kule Mamelodi, akamtamani tena, sasa hivi ameibuka naye tena Al Ahly. Kwa hiyo hiyo halina shaka kabisa, Simba kwa jicho la kuona mchezaji mzuri hamna shaka kabisa. Hata huyo atoletwa wewe utaona ataimbwa sana na atakuwa MVP sana humu.
Tumeona wachezaji wengi ambao Simba wamewasajili sasa hivi, tumeona wengi wao sana wanacheza kwenye miaka 20, 20, 22, 23, 25. Labda hii watakuwa Simba, viongozi wa Simba sasa, mabosi watakuwa wameangalia kibiashara zaidi, kwa sababu wanapiga target labda ndani ya miaka miwili watakuja kutengeneza fedha kupitia hawa, na ndio maana wanasajili vijana. Ama kuna kitu gani ambacho wanakiangalia hapa sasa viongozi?
Of course, why not? Yani hiyo ni liko wazi kabisa. Unaposajili mchezaji kijana kwa nyakati kama hizi, lakini kitu ambacho naomba Mungu zaidi wawe angalau, kwa sababu hawataji miaka wanaowapa contract zao, ianze kuanzia angalau miaka 4 na kuendelea, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwanza unakuwa na uhakika mchezaji ni wa kwako kwa muda mrefu na unakuwa na mamlaka naye. Miaka 24 maana yake baadaye ni pesa. Mfano mzuri Miquissone huyo hapo mzee. Amekuja hapa akiwa na miaka 24, lakini sasa hivi yuko kama 26 hivi. Lakini unaona mkwanja ulioingia Simba pale, mtu mmoja amenunua wachezaji hao watatu au wanne na bado pesa inabaki inasaidia timu. Kwa hiyo wachezaji wadogo pale, cha kwanza wamelenga hela kwa baadaye. Alafu cha pili ambacho wamekilenga, ukiwa na wachezaji vijana wenye nguvu na bado wana uchu wa mafanikio, ni tofauti na mchezaji ambaye tayari ameshafanikiwa. Juma Shabani amecheza ligi ya mabingwa Afrika muda mrefu na amefanikiwa kwa kiasi chake. Lakini unapomleta hapa Yanga, sidhani kama atakuwa na uchu sana kwa sababu tayari ashaonja kule. Lakini ukimleta kijana kama Banda, Dr. Banda, maana tunamuita doctor. Yule ni doctor, hata yaani anatibu kila kitu kwenye mpira mzee. Sasa ukimzungumzia mtu kama Dr. Banda, maana yake ni kwamba mtoto mwenye uchu wa mafanikio, ana ndoto za kufika alipo Messi, alipo Ronaldo, alipo wasanii wachezaji wakubwa nchini na nje kwa ujumla. Sasa ukimleta mtoto kama yule, kwanza ana uchu, atakupa mafanikio kama timu, atachukua trophy, anatamani tuzo, kwa atakusaidia. Hicho cha pili. Cha tatu kabisa ni timu kwa ujumla kuwa na vijana wengi ambao ukiwaunganisha wanatengeneza kitu cha muda mrefu. Yaani ni timu inayojengwa itakayokaa kwa muda mrefu, tofauti na ukiwa na wachezaji wenye umri mkubwa, unaweza ukawa na plani ya mwaka mmoja au miwili basi. Lakini ukiwa na watoto wenye miaka 24, 23, maana yake una plani hata miaka 10 bado unadunda nao vizuri kama hujawauza. Vinginevyo zaidi ya hapo utakuwa unaleta watu kwa ajili ya kujazia magap, mwandishi. Yes,
Hey, tunajua kwamba timu zinaenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini leo imeongezwa idadi ya wachezaji wa kigeni kutoka kwenye 10 mpaka kwenye wachezaji 12. Hii labda unaweza ukaizungumziaje? Labda itakuwa imewapa nafasi zaidi hizi timu kubwa ambazo zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa, na ndio maana pia shirikisho likaamua kufanya hivi, ama kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia hapa?
Hii that is surprise kwangu. Kumbe wameongezwa wa 12 kwa leo. Basi hiyo ni nzuri na ni hiyo ndo yani hiyo ni nzuri na ni zaidi ya nzuri. Kwa sababu gani? Ukiangalia timu zetu kama Simba, Yanga, Azam ndo timu zenye labda uwezo wa kuchukua wachezaji wengi wa nje. Na ndo timu ambazo tunazitegemea zilete mafanikio zaidi kutoka nje. Sasa unapowapa fursa kama hiyo ya kuwa na wachezaji kadhaa wa nje, unaongezea idadi, kwanza unawapa wigo mpana wa kuwaleta wachezaji wengi ili watakao wasaidia kinini kimataifa. Sababu wachezaji wetu wa ndani sio kwamba kwa kuwabeza, ila mara nyingi wanakosa ile uchu au wanakosa ile tuseme inaitwa nini, ile shauku ya mafanikio. Wanapofika Simba na Yanga wanaona kama tayari wana relax, lakini ukiwaleta wale wanawapa challenge yao wa ndani, wakiwa wengi wanawapa. Kwa mfano mtu kama Dilunga anapokuwa pale atakuwa anakosa labda namba ya kuanza, atajiuliza why mimi nakosa au wanakuja toka nje na wanapata namba, na ukiangalia wao na mimi tofauti sio kubwa sana. Kwa hiyo inasaidia kwanza morali kwa wachezaji wetu wa ndani, alafu pili inasaidia kwa timu hizi kubwa kuongeza wachezaji wengi ambao watawasaidia zaidi kimashindano ya kimataifa. Yes.
Kwa hiyo hapo nataka kuzungumzia kwamba watu kama akina Muhilu ambao tumewasajili sasa hivi, Nafasi yao ni ipi? Na ikiwa wachezaji wengi wa kigeni tunaona hawa wanazidi kuingia kwenye kikosi kama kina Mhilu, akina nani, akina Kibu Dennis kama ambavyo inasemekana naye ni mchezaji ambaye tayari Simba ameshafanya mambo yao pale. Nafasi yao ni ipi? Tumeona watu wanasajiliwa kutoka nje.
Yes. Kwa wachezaji wa aina kama Mhilu na Kibu Dennis, kama atakuwa naye amepewa nafasi pale, ni kwamba ikiwa official, lakini ni kwamba ni wakati wao mzuri wa kujifunza. Kwanza Mhilu na Kibu Dennis bado ni watoto wadogo, umri wao unawaruhusu kufanya makubwa. Nafikiri unapokuwa darasani ukawa na mwalimu mzuri mwenye kukopi material yake, utafika mbali. Lakini ukawa na mwalimu mzuri ukarelax kwa sababu labda hakupigi afanye nini, huwezi kufika popote. Mhilu na wale Kibu Dennis na wengine, wanachotakiwa kuangalia pale ni wale wanaokuja walipataje nafasi kutoka kwenye nchi zao kuja kwetu? Ni juhudi maana yake, si ndio? Kama ni juhudi, wao wafanye nini? Na wao wawe na juhudi ya kuwapiku wale, angalau na wao wafanye nini? Watoke nje. Kwa wachezaji wetu wa ndani, kikubwa ni kuwashauri waangalie wale wanaokuja wanafikaje na wanafanikiwaje. Wakishajua hilo hapo, basi hata kina Mhilu na Kibu Dennis hakuna shida, watafika mbali na watafanya vizuri zaidi. Yes.
Mpaka hapa ambako tumefikia kwenye usajili. Tuangalie kikosi cha Simba, usajili wake kwa wewe mwenyewe unauzungumziaje kabla tujaingia kwa mtani vile ambavyo usajili wake ameufanya?
Usajili wa Simba Sports mimi sina doubt. Kwa sababu kama mwanzo nilivyokuambia, Simba ni wana watu makini katika swala la scouting. Wana watu wenye akili nyingi, wana watu wenye uwezo wa kumwangalia mchezaji na wakajua huyu mchezaji atanisaidia na atatufaa. Ndio maana mwanzo nikakwambia wengine wanasajili majina, sisi tunasajili talent na uwezo na kuangalia nafasi ambayo inamhitaji. Mfano mzuri, ameondoka Clatous Chama. Chama mzee ana miaka 30 yule. Umri wake umeenda. Na Chama amefanya kila kitu Simba, hatumdai. Na mkiangalia asilimia kubwa ya mashabiki sisi tulitamani Chama aendelee kuwepo, aendelee kutufanyia makubwa. Lakini huwezi kumlazimisha Chama aendelee kuwepo wakati ashakufanyia kila kitu na kuna watu wanamhitaji na maslahi yake binafsi pia yanamruhusu kuondoka. Sasa usajili wa Simba kwa watu waliokuja, hususan huyu aliotua leo. Nafikiri huyu nilimwangalia clip zake yule, yule Chama pale naweza tukamsahau kwa kweli.
Hatari.
Inaweza Chama tumsahau kwa aliyoyafanya, lakini yule anaweza pia akatubeba kama alivyotubeba Chama ama zaidi alivyotubeba Chama. Ana hatari kubwa. Wewe kuwa mchezaji bora wa ligi ya Senegal sio mchezo. Senegal wewe mwenyewe unajua ina talent kubwa zaidi duniani. Akina Sadio Mane wanatoka pale, akina Kouyaté na wengine. Sasa wachezaji kama wale unakuta kwenye taifa lao anatokea mchezaji kama Sakho na anakuwa MVP. Leo hii huyo MVP wa Senegal anakuja kucheza Simba. Huoni mzee ni neema hiyo? Ni neema hiyo. Kama Chama tu alitubeba kiasi hichi na tunamuimba hadi leo. Ametokea Zambia ambako hakuna talent kubwa za zinazosumbua Ulaya, labda yule paka yule basi. Lakini umemtoa mtu Senegal, unategemea nini mzee? Makubwa, makubwa shehe, makubwa.
Kwa upande wa mtani wako,
Mtani bwana, kelele nyingi. Wewe ndugu mwandishi, wewe mwenyewe shahidi na unajua mtani huwa ni kelele nyingi unapofika usajili. Usajili unapofika airport, Mungu sijui nani amewashtua, Mungu mkubwa amewashtua, hawajaenda airport awamu hii. Awamu hii hawajaenda. Lakini unapofika usajili wao ndo zamu yao kupiga kelele. Maana hawana furaha kipindi cha msimu unapoanza. Huu ni muda wao kupiga kelele. Lakini mimi nakwambia ndugu mwandishi, wamesajili majina makubwa, lakini uwanjani tutaonesha kazi, tutaonesha shughuli ilipo, kwa sababu wamesajili majina makubwa, lakini sisi tumeshasajili talent tena kwa kuangalia wapi tunahitaji. Ndugu mwandishi.
labda tumalizie na hii. Ratiba ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika na Kombe la Shirikisho imetoka, ikiwa Yanga anaanza na timu kutoka Nigeria bwana. Kwanza tumzungumzie hapa kwa sababu Yanga anaanza hatua ya awali, Simba anakuja kucheza hatua ya pili.
Ewa.
Timu ya Yanga kwenye hatua hii ya kwanza na timu ya Nigeria. Timu za Nigeria tunazungumzia kwa ni moja kati ya timu ngumu sana. Unazungumziaje Yanga ikiwa ndio wamesajili kikosi, kashaachana na wachezaji wengi, wameingia wachezaji wapya, lakini mwezi wa 9 Klabu Bingwa Afrika anaenda kukutana na timu ngumu kutoka Nigeria.
Ewa, maswali yako mazuri. Kwanza ndo hapa hapa ndo tunakojua kwamba nani ni nani na nani ni nani. Unajua wenzetu wanaona michuano ya klabu bingwa Afrika ni kama kitu rahisi sana. Wanaona kwamba ile michuano ile ni kama kuteleza. Wanasahau kwamba walishapita mle, wameshashiriki sana lakini hawakufika popote.
Sasa wamekutana na timu ya kutoka Nigeria. Kama sisi tulivyoanza na Plateau kama unakumbuka, wakaimba sana hivi na hivi na hivi, wakaona nini na sasa na mimi nasema Yanga mwisho wao ni hapo.
Kwa hiyo utakusema kwanza mechi moja kazi imeisha.
Yaani hii ya kwanza ndo imeisha kabisa. Wa Nigeria wanawajua ndugu yangu. Sisi tuliwapiga kwao ndo ikatusaidia hata huku wakatuwekea ngumu wale Plateau. Tuliwapiga kwao. Lakini mimi nakuhakikishia mwandishi, na hii Yanga inayojengwa kila siku, wanabomoa tofali wanajenga kila siku, wanakufa Nigeria.
Wanakufa na
Wanafia, wanaanzia hapa kufa, wanaenda kufia na Nigeria.
kwa hiyo Yanga imeisha.
Habari imeisha. Yaani kazi imeisha hapo. Mimi nikwambie tu wahesabu majonzi. Waje tu wajenge timu tena upya, labda tuwashauri tu mwakani wasibomoe matofali mengi hivyo. Wasimamishe matofali haya walionayo, wayaunganishe, nyumba iende juu. Sio kila siku unabomoa ukuta, unabomoa ukuta.
Yaani kwa kitendo ambacho amekifanya Yanga labda kuachana na wachezaji, hii ni tatizo hili.
Tatizo kubwa wewe ulipishana airport, umembeba Kalinyo, ukambeba Saido, ukawabeba kina Sapong, umewabeba kina Lakini msimu huu tena, msimu ule kabla ya huu ulioisha, waliacha wachezaji ya takriban kama 16 hivi. Huu tena wanaachwa karibu wa kimataifa zaidi ya 5 6. Umeleta wengine. Unategemea kuna sehemu unaenda. Uache Shikalo, uache Saido, si uache kina Kalinyo, kina Lamine, watu wanaaga bila sababu. Kuna nini hapo mzee? Hawana pa kwenda. Wadanganyo danganyo tu na yule Hersi wao, basi maisha yaendelee. Lakini kiukweli mwandishi, shughuli ya Yanga inaishia hapa hapa kwenye hii Rivers. Inaishia hapa hapa, hawana pa kwenda. Ila nawashauri kitu kimoja, watakapofungwa wasipaniki, wafukuze fukuze tena wote. Wakae na wachezaji wao, wajenge tena kikosi. Basi.
Bwana, huo ni shabiki wa Simba anakuambia kwamba shughuli ya Yanga kimataifa inaishia kwenye mechi ya awali kabisa. Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wewe unaishabikia.
Mimi kwa mashabiki wa Simba na niwape moyo washabiki wa Simba tu kwamba wasikate tamaa kwa lolote lile, kwa sababu jue Simba baada ya kuondoka Miquissone na Chama imekuwa kama ni tatizo kidogo. Mashabiki wameingia kama Baba Levo anasema muhaho. Wameingia muhao, wakaona kwamba timu imekwisha. Lakini niwape moyo tu kwamba wanaokuja watatusaidia kama wale ambao hatukutegemea watatusaidia. Wanaokuja watakuwa ni zaidi ya wale ambao walikuwepo. Yes. Kwa hiyo niwape tutiane moyo washabiki wa Simba. Siku ya Simba Day tukasapotiane, tuende uwanja tuujaze ule uwanja ili timu yetu isonge mbele. Tusimkatishe tamaa mfadhili wetu Mo Dewji, mwekezaji wetu. Tumpe moyo asikate tamaa ili azidi kutuletea vifaa zaidi na awe na moyo mkuu katika uwekezaji wake pale Simba. Ni hayo tu mwandishi.
Shukrani sana. Neno jina lako?
Mimi kama nilivyokuambia mwanzo naitwa Silva Mtaturu. Naishi Kigamboni, mwenyeji wa Singida Singida huko ndani ndani.
Bwana, shukrani sana.
Asante.